Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin rabbil alamin. Tayib, tunaingia katika mlango wa talaka. Mlango wa talaka kwa maana kuacha, kwa maana ya kuacha. Tayib, talaka halu qaidi nikahi ni kukitengua kifungo chote cha ndoa kwa jumla, au baadhihi au sehemu yake. Tusema kwamba chote kwa jumla ni kama vile mwanamke kupewa talaka tatu, itakuwa hapo hakipo tena. Lakini baadhi yake ni kwamba talaka ya kwanza ambapo kuna kurejea na talaka ya pili ambapo kuna kurejea. Talaka ya tatu ni kwamba hapana tena hapo mahusiano mengine, lakini kwa talaka ya kwanza na ya pili ni kwamba kuna rejea. Tayib, at-talaqu mubahun, talaka ni jambo la mubah, la halali. Walakinahu, lakini hiyo talaka hiyo abghadhu lmubahati ila Allahi, ni katika mubah halali ambayo inachukiza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika halali ambayo inachukiza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannahu, kwa ndani yake idhau, kuna maudhi, kuna kuudhiana, wa dhararu, kuna madhara. Wala yubahu liidhau, wala hairuhusiwi kuleta maudhi, wa dhararu, na madhara, illa lijinayati minha, isipokuwa kwa kosa ambalo litatoka kwa mwanamke lisilosameheka, lisilozuilika. Fayajuzu lahu, itafaa kwa huyo mwanamke me atalaqu, kumwacha mwanamke, kama yajuzu laha, kama inavyojuzu kwa huyo mwanamke alkhulu, kujivua. Kwa hivyo kwa mwanamke amepewa sheria ya kujivua khulu, na mwanamme kapewa nafasi ya talaka ya kuweza kutengua. Tayib, liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah aliposema, fa in ata'anakum, endapo watakutini wanawake, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafute njia ya kuacha. Ai la tatlubu, msitafute hilata lilfiraqi, ujanja ukataka kumwacha, kutengana. Waqala taala, na akasema Allah mtukufu, wala yakhrujuna, na wala wasitoke majumbani mwao umo mwacho umo, illa an yatina bifahishatin bayina, isipokuwa atakapoleta uchafu wazi wazi. Kwa maana kuna machafu ambayo, makosa ambayo hayasameheki, lakini lazima mwanamke hapo atapata talaka. Tayib, kwa hivyo hii ni talaka, na talaka hikma yake ni kwamba shuria talaqu lianna fi halla almushkilati zawjia inda hajati ilayhi, imekuwa sheria kuacha kwa sababu lengo ni kutatua mizozo ya kifamilia, ndoa, pale inapohitajika haja, inapohitajika haja. Kuna wakati hapa hawezi na mwanamume kuvumilia, na kuna wakati mwanamke vile vile hawezi kuvumilia na mwanamume huyo hapo. Kwa hivyo hii ni katika neema na kheri zilizomo katika dini yetu ya Kiislamu, ambayo kila mmoja imempa nafasi yake. Mwanamume amepewa nafasi yake akiona ndani yake hakuna maslahi ya ndoa, kujitoa katika ndoa. Kadhalika mwanamke na vile vile amepewa fursa hiyo, akiona kwamba ndoa yangu mimi hamna tena manufaa, ni shida, dhiki, mabalaa, basi sheria imempa nafasi ya kuweza kujivua katika jambo hilo la ndoa, ili kila mmoja aishi katika salama na amani katika ulimwengu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.